Hivi. Nataka kichwa kikae hivi, Mziwanda kaa kama mimi. Mziwanda ulikuwa South Africa, Mziwanda.
Nimerudi jana bwana, nimerudi leo tuseme.
Kwa hizi safari safari, kwa hizi safari safari za South Africa wewe ndo ambazo walikuwa akizifanya Manara, wewe ndo unazifanya sasa hivi.
Sisi tunazifanya kwa ajili ya mpira, starehe yetu.
Mashallah. Mpira ni starehe, sio maneno maneno, au sio?
Ya, na ni gharama pia, lazima ugharamie.
Alhamdulillah. Nimefurahi sana bana, nimefurahi sana sana bana K, maana wewe ni na Simba kweli, una mapenzi ya dhati.
So naendaenda. Ya, kweli. Simba ndo imetufikisha hapa bwana.
Maana naona umeacha kila kitu, umeacha kila kitu,
Kabisa kabisa.
umewekeza kwenye timu ya mpira ya Simba Sport Club.
Ya, Simba imetupa heshima, Simba ndo imetufikisha hapa. Kwa hiyo wengine Simba ni maisha. Yaani mpira kwetu ni ya.
Eh, ni kweli. Alafu K umenenepa unajua eh? Wallahi umenenepa sana.
Au sio? Au wewe unaniangalia vibaya?
Wallahi nimekuona kwenye maklipu kwa unacheza unarukaruka jinsi ulivyonenepa nikasema ngoja nimtafute huyu.
Bwana bwana, raha sana. Yaani wengine hiyo ndo furaha yetu ya kwanza katika maisha yetu ya kidunia.
Ah, Simba raha bwana. Kwa hiyo K unavyoona timu ya Simba, unavyoiona Simba Sports Club
Yes.
kwa hapo ilipofikia, unahisi kombe tutalichukua?
Yes, tuna uwezekano mkubwa wa kuchukua kombe kwa sababu mtu ambaye tunakwenda kucheza naye ni mtu ambaye tulishacheza naye. Nafikiri tulivyocheza naye kwake alitufunga goli 2, tukaja kumfunga goli 1 kwa Mkapa. Kwa hiyo sidhani kama timu itarudia tena makosa ambayo ameyafanya. Na advantage ambayo tupo nayo ni kwamba tunaanza mechi away, yani tunaanzia kwao na kumalizia kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Kwa hiyo tuna advantage kubwa sana hiyo ambayo tupo nayo. Kwa hiyo binafsi nina 70% za mnyama kutoa ubingwa. Kikubwa zaidi ni tumwachie tu Fadlu ajue namna ambavyo anaweza kubargain kikosi chake, na kwa sababu ni mechi kubwa yenye pressure, kila mtu ana pressure kubwa, attention ni kubwa sana ya hiyo mechi. So tumwachie Mwalimu Fadlu aweze kufanya kazi yake, na sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunaisupport timu.
Ni
So tunaweza kwenda, yes, tunajaribu kujichanga changa kidogo kama tunaweza kwenda pia Morocco, lakini kama itashindikana basi inshallah tutashangilia tukiwa nyumbani.
kushangilia.
Japokuwa malengo yetu ni kwenda, lakini unajua Morocco kidogo ni kipande, milioni 3.
Hey, mimi hapa ninakurekodi.
Sawa.
Naomba Mo Dewji asikie kilio cha mwana Simba Sports Club. Kama huna uwezo wa kwenda, Mo Dewji akupeleke.
Naamini rais wetu wa heshima, mkurugenzi wa bodi ya Simba Sports Mohamed Dewji, kwanza tunampongeza pia, anafanya kazi kubwa sana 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 sana. Tangu aichukue timu kutoka mwaka huu, sababu ndani ya misimu mitatu timu ilikuwa chini ya Salim Abdallah Try Again ambaye sasa hivi pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba. Kwa hiyo tunampongeza rais wetu wa heshima, mwekezaji wetu pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, lakini pia kwa upendo wake sisi mashabiki. Safari yetu ya South amekuwa ni mtu ambaye akituposti sana. Unajua kupostiwa kwanza na tajiri ni jambo la faraja sana.
Kweli kweli kweli.
Ameposti sana kuonyesha kwamba tuko pamoja na anaheshimu kile ambacho tunakifanya. Uzuri sisi mashabiki wa Simba sio watu wa kusafirishwa, zinazosafirishwa zinakuwaga maiti. Sisi tunajigharamikia, na ndio maana tunasema starehe ni gharama, na Simba hakuna kitu cha bure. Na labda ikitokea ikimpendeza yeyote yule ambaye anahisi okay, unajua kuna watu wana fedha sana kwenye nchi, wako Tanzania, wengine hawako Tanzania, na wanapenda sana mpira sana, na wanatusikiliza sana sisi, na wanatusupport pia. Kwa hiyo kama ikitokea labda kwa yeyote yule anaona Kay Mziwanda anastahili kwenda Morocco, unajua ukishikwa naye shikika. Labda mimi naweza nikasema labda Morocco na milioni 1, labda niliyofahamiana nao labda ni milioni 2. Watanzania mbalimbali wakajitokeza kusupport kwa ajili ya Kay Mziwanda kuweza kufika Morocco. Safari ya South na washukuru watu mbalimbali ambao wamenisupport kwa namna moja ama nyingine, lakini pia najishukuru mwenyewe kwa sababu nimetumia nguvu yangu kuweza kufika South Africa. Kwa hiyo tunampa pongezi za dhati, hongera, congratulations kwa mwekezaji wetu Mohamed Dewji, rais wa heshima, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports, amefanya kazi kubwa. Haya mafanikio kwanza yanaanzia kwake, lakini pia yanakuja kwenye uongozi mzima wa Simba Sports. Unajua kipindi cha nyuma tulikuwa tukizungumza na kutoa maoni yetu mbalimbali katika misimu mitatu ambayo tumeshiriki ligi. Kwa hiyo yale maoni ambayo tulikuwa tunatoa yamekuja kuleta mabadiliko makubwa mno, na kikubwa ni kwamba tunashukuru bodi ya wakurugenzi pamoja na viongozi wote wa Simba na kila ambaye amefanya Simba kufika hapa, sisi tunashukuru, japokuwa heshima kubwa inakwenda kwa mwenyekiti wetu wa bodi Mohamed Dewji, lakini pia pongezi kwa mashabiki wote hususan wa South Africa ambao siku ya mchezo walijitokeza kwa wingi sana. Yani kwetu kulikuwa kwao, yani kwao kulikuwa kwetu, kwetu kulikuwa kwetu.
Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo walikuwa wengi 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 wengi, tulienjoy, tulivibe, hata wachezaji wenyewe wali surprise, yani wali surprise sana sana.
Mashallah, mashallah.
Watu walikuwa wengi wengi, Watanzania walikuwa wengi sana na wametoka sehemu mbalimbali, Johannesburg, wametoka Pretoria, wametoka Cape Town, wametoka pale pale Baden.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo binafsi tulifarijika sana.
Hiyo ni ishara ya kwamba Simba inapendwa, ndio Simba kwa East Africa ni timu kubwa, kwa Afrika pia ni timu kubwa namba 4, si ndio?
Exactly. Yes.
Na tuseme, na baada ya Simba kuingia fainali, inasemekana viongozi wa Yanga waanza kutofautiana na kugombana, ni kweli?
Yeah. Hilo sisi hatutaki kulijua. Sisi tunashughulika na mambo yetu na kwamba tumekata ngebe ngebe zote, yaani zile ngebe, oh, sisi tuna medali sisi na nini.
Sisi tunataka ubingwa tu, hatutaki kujua
Sasa medali ambazo watatuonyesha safari hii labda bana.
Medali za shanga, medali za nini, labda shanga. Medali watoe wapi?
Kwa hiyo binafsi sisi mpaka sasa hivi tuna uhakika wa medali na tupo tunalipigania kombe. Nafikiri Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli alikuwa na hiyo ndoto na alizungumza kwenye halfa moja ambayo alialikwa na Simba Sports katika uwanja wa Benjamin Mkapa, akasema nitafurahi siku moja timu yangu ya Tanzania yoyote ikileta ubingwa wa CAF wowote ule, aidha ni shirikisho ama klabu bingwa, na akaimention Simba. Natamani Simba Sports iwe klabu ya kwanza kuleta hilo kombe, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu biiznillah, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi ndoto ya hayati rais wetu kipenzi hayati John Pombe Magufuli itakamilishwa na Simba Sports. Na
KAY MZIWANDA, acha tutie Fatia kidogo, tuiombee timu yetu ya Simba.
yeah,
Tutie Fatiha tuiombee timu yetu ya Simba ili kusudi ilete kombe la Afrika Tanzania.
haina shida.
Ila halat habibuna wa shafiuna Mustafa al-Fatiha.
Amin,
Bismillahir Rahmanir Rahim.
amina bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wako na ukarimu wako, sisi ni binadamu tunaopenda michezo, tuletee furaha kupitia timu yetu ya Simba.
Amin, amin,
Tupe furaha kupitia timu yetu ya Simba.
amin,
Furaha hii iwaenee wana Simba hadi na wana Yanga.
amin,
Amina. Mungu ashakubali tayari.
amin.
Mungu ashakubali bwana. Tunachukua kombe.
Tuko pamoja.
Mungu ashakubali bwana.
Ya, kombe
Poa bwana KAY MZIWANDA, pamoja sana.
tuko pamoja kiongozi.
Okay, poa.